Si tushajiandaa huku, tumekuja kucheza mechi. Nafikiri kanuni inasema tufanye jioni, lakini tumeona hali ya hewa haipishani sana, kwa hiyo tukaona tuitumie asubuhi kuangalia hali ya hewa pamoja na uwanja jinsi gani tunaweza tukafanya majukumu ambayo kwa yametuleta huku kucheza na Dodoma FC.
Okay. Nafikiri itakuwa ni mchezo wako wa pili na unakabiliana sasa na Dodoma FC. Labda tutegemee nini kwenye mchezo huu wa kesho?
Kikubwa ni ushindani. Ushindani lazima uwepo kwa maana tunatafuta ushindi kadi ligi inavyokwenda, tujapata matokeo mazuri, ni draw tunakufungwa. Kwa hiyo tumejiandaa kutafuta pointi tatu au moja katika mechi ya ugenini kucheza na Dodoma FC ambao kwa wako nyumbani.
Okay. Labda kuna mchezaji ambaye ana majeruhi mpaka hivi sasa?
Wapo na daktari anaendelea kuangalia, wako chini ya uangalizi wake. Basi pindi anapokuwa kama itashindikana atatuambia, kama itawezekana atatuambia kuamkia siku ya mechi kesho. Kama hawawezi basi wengine tuliokuja nao kikosi basi wanaweza kuchukua nafasi zao.
Okay, nani nani na nani?
Yupo Omari, yupo Omari Mponda, yupo Paulo Materazi, yupo na Jordan John.
Okay. Labda mwalimu unawaahidi nini sasa wa mashabiki wa timu ya IHEFU kuelekea mchezo wa kesho?
Kikubwa ni kupambana kwetu ambapo kwa tunataka mafanikio ili na wao wafurahi. Kwa hiyo watuombee dua, sisi tuko mbali huku tunawakilisha IHEFU yote pamoja na mashabiki wote pamoja na wadau na viongozi wa IHEFU. Kwa hiyo sisi ndio wawakilishi wao huku katika mchezo wa kesho.
Okay. Labda mpaka hivi sasa tuko nafasi ya chini kabisa IHEFU. Tutegemee kutoka huku na kunyanyuka kwenda juu.
Taratibu, huwezi kutoka moja kwa moja. Kadri mechi utavyoshinda basi utatoka taratibu kutokana na point ambazo kwa tumetofautiana na waliokuwa juu yetu. Kwa hiyo kikubwa hatua moja uongeza nyingine. Kwa hiyo kesho tunaangalia jinsi gani na kutoka katika hatua moja kuelekea nyingine. Tukipata kesho tunaangalia hatua nyingine mchezo utakaofuata ili tutoke pale tulipo, kwa maana utakaposhinda ndo unazidi kujiweka katika nafasi ya kutoka kule chini.
Okay, shukrani sana.